Wizara ya Ardhi, wizara ya mwisho tunamalizia, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa Tarime Mjini, sasa aulize swali lake.
Hili ni swali la mwisho kwa leo. Swali la msingi la mwisho anauliza, je, ni lini serikali itapeleka wataalamu wa kutosha ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime kuweza kupima ardhi kwa kata sita zilizosalia ili wananchi wa Tarime mjini waweze kunufaika na ardhi yao? Anajibu Mheshimiwa Angeline Mabula.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa Tarime Mjini, swali lake namba 359 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa kupanga na kupima ardhi nchini kwa manufaa ya wananchi wake. Halmashauri ya mji wa Tarime ina wataalamu wa ardhi wanne tu ambao ni afisa mipango miji, afisa ardhi, mchora ambaye ni mrasimu ramani, mthamini mali, na idadi hii ni ndogo ukilinganisha na kasi ya ukuaji wa mji wa Tarime kwa sasa. Tatizo hili si kwa mji wa Tarime pekee, bali ni tatizo linalozikabili karibu halmashauri zote nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na hali hiyo, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ili kutekeleza azma ya kupanga na kupima kila kipande cha ardhi kwa nchi nzima, ikiwemo kusajili makampuni binafsi ya kupanga ardhi yenye weledi wa kufanya kazi hiyo kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Hadi sasa tuna jumla ya makampuni 36 ya kupanga miji na makampuni 65 ya kupima ardhi yamesajiliwa ili kuongeza kasi ya upangaji na upimaji wa ardhi nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha wizara kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali za mitaa inaandaa utaratibu wa kuwatumia wataalamu wa sekta ya ardhi kutoka katika maeneo yenye watumishi wa kutosha kufanya kazi katika maeneo yenye uhaba mkubwa wa watumishi na hivyo kuharakisha kasi ya upangaji na kupima ardhi nchini. Halmashauri ya mji wa Tarime ni mojawapo ya maeneo yanayotarajiwa kunufaika na utaratibu huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yangu pia inaendelea kuzihimiza halmashauri zote nchini kutenga fedha za kutosha katika bajeti zao kwa ajili ya kuajiri wataalamu wa sekta ya ardhi wanaokidhi mahitaji na hivyo kuongeza kasi ya kupanga na kupima ardhi katika maeneo yao.
Mheshimiwa Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na nashukuru kwamba wizara inatambua kwamba mji wa Tarime unatakiwa kupimwa, lakini pia inatambua kwamba ina upungufu wa watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa maeneo mengi ya mji wa Tarime yalikwishaandaliwa ramani ya mipango miji, lakini mpaka sasa hivi hayajapimwa, na kwa kuwa wananchi wanaendelea kujenga kiholela na kuharibu ramani ambayo tulikwishaandaa hapo awali, ni kwa nini sasa serikali msiweze kuunda kikosi kazi kwa ajili tu ya kuja kupima maeneo yote ambayo yameshaandaliwa ramani ya mipango miji ili sasa tusiharibu hii ramani ambayo imekwisha kuandaliwa? Swala pili, kwa kuwa halmashauri ya mji wa Tarime haina vifaa vya kuweza kupima ardhi na tumekuwa tukikodi kutoka halmashauri ya wilaya ya Tarime na halmashauri amina manispaa ya Musoma, na kwa kuwa halmashauri ya mji wa Tarime hatuna fedha za kuweza kununua vifaa hizi ambazo zinauzwa bei ghali sana, ni kwa nini sasa serikali isiweze kufadhili ununuzi wa vifaa hivi ili kuweza kupima maeneo mengi zaidi na kuweza kuharakisha umilikishaji wa ardhi kwa wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa Tarime kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza anasema maeneo mengi ya Tarime yalikuwa yamepimwa, yana michoro tayari, lakini upimaji wake pengine haujakamilika na ameanza kuvamiwa. Katika swali hilo naomba nijibu kwamba kwanza niwaombe halmashauri yenyewe husika, kwa sababu ndio kwanza inazidi kukua sasa hivi, na kama maeneo yale hayajakamilika katika upimaji, niombe halmashauri iwe makini katika kulinda yale maeneo yasivamiwe, kwa sababu katika maeneo yote yenye michoro wananchi wanapovamia hapatakuwa na upimaji mpya. Maanake wakikutwa wamevamia kiwanja kimoja watu wawili watatu, maanake pale lazima mmoja itabidi apishe apewe kile kiwanja na mwingine atafutiwe eneo lingine. Kwa ili kufanya lile eneo lisiingiliwe na watu wengi zaidi, niwaombe sana halmashauri Kwanza wakamilishe ile taratibu, kwa sababu ni jukumu pia la halmashauri, lakini watasaidiwa pia na ofisi yetu ya kanda ambayo sasa hivi wamesogezewa, itakuwa iko Simiyu. Kwa hiyo tukishafanya hivyo tutakuwa tumelinda yale maeneo, na urasimishaji unaofanyika hauwezi kufanyika katika yale maeneo ambayo tayari yalikuwa yamepimwa, unafanyika katika maeneo ambayo yapo katika ule utaratibu upo. Kwa hiyo swala la kuwa na vikosi kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika haraka ni jukumu pia la kanda husika, kwa sababu tunaweza tukatumia wataalamu walioko katika halmashauri jirani wakiratibiwa na ofisi ya kanda, swala hilo linaweza likafanyika na inawezekana kabisa. Kuhusiana na swala la vifaa, swala hili nilishalijibu pia katika majibu ya nyuma katika bunge hili. Niombe sana, wizara haiwezi kununua vifaa vya upimaji katika halmashauri zote. Ni jukumu la kila halmashauri kuweka bajeti zake. Wizara imejipanga katika kanda zake na vifaa vile katika kanda vinaweza kutumika katika halmashauri yoyote. Ni wazi vifaa vile vina bei kubwa sana, lakini mimi niombe, na nimekuwa nikielekeza wale wenzetu walioko kwenye kanda, kila mmoja ana halmashauri zake, ni kiasi cha kupanga utaratibu mzuri, mkiwa na vikosi kazi ambavyo vinaweza vikasaidia katika kwenda halmashauri moja baada ya nyingine, itaturahisishia katika kupunguza kero ya upimaji. Kwa mimi niombe, pamoja na private sector ambao wanatumika, lakini bado ofisi zetu za kanda kwa kutumia watumishi katika halmashauri kwenye mkoa husika, tunaweza tukapunguza tatizo hilo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na muda wetu kwa maswali umeishia hapo. Hapa tuna matangazo na
Naam, na ndilo swali la mwisho ambalo linakamilisha kipindi hiki cha maswali na majibu kwa siku ya leo. Mbozi Katala.
Naam, kukamilika kwa kipindi hiki cha maswali na majibu kwa siku ya leo ni mwelekeo pia wa baadhi ya wabunge ambao wanahusika katika kamati mbalimbali, hususan kamati ya bajeti, kuweza kupata muda wa kwenda kujadili mwelekeo sasa wa bajeti hasa kuu ambayo inataraji kusomwa hapo kesho. Lakini kama unavyoangalia katika kipindi hiki kilichoisha cha maswali na majibu, masuala mbalimbali yameweza kuibuliwa likiwemo swala zima hasa la halmashauri, baadhi ya majimbo ama maeneo kuweza kupandishwa hadhi na kuwa halmashauri. Wabunge wengi wameweza kuliongelea hilo na limepatiwa majibu ya serikali. Pengine nadhani wanachotaka ni kwamba mgawanyo pia wa rasilimali uweze kupewa kipaumbele, kwa sababu halmashauri inakuwa na mamlaka makubwa na pia inaharakisha pia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Naam, asante sana Mbozi Katala. Basi kwa nukta hiyo ndio tunakamilisha matangazo haya ya moja kwa moja kutoka bungeni hapa mjini Dodoma. Kwa niaba ya wenzangu.